Habari gani mfuatiliaji na mtazamaji wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kuendeleza series ya kimapenzi ambayo sasa hivi inaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ni sakata la kimapenzi eh?
Sana, Chidi Designer.
Sakata la kiuchumba ni Chidi Designer pamoja na Wolper Stylish, au sio?
Yeah.
Au Jacqueline Wolper. Tumekwisha kukuletea story ambayo Jacqueline Wolper ameonekana kufunguka yote. Jinsi gani ambavyo alikutana na yule mwamba, jinsi gani ambavyo aliingizwa katika ushawishi, jinsi gani ambavyo alivishwa pete na akasema kwamba alikuwa anataka kutumiwa, au sio?
Ya kweli.
Ya, alikuwa anataka kutumiwa kwamba yeye awe ni moja kati ya watu ambao wanambusti kwa maoni yake kwamba hapa alishtukia mchezo hapa kwamba yeye anataka kutumiwa na yule jamaa kumbusti katika biashara zake.
Kwa maoni yake yani. Yeah.
Kitu kikubwa ambacho tumekuja kukusanua ni kwamba jamaa kafunguka na yeye Jacqueline Wolper amefunguka sasa hivi ni zamu ya mchizi kufunguka.
Yeah, maana yeah.
Zamu ya mchizi kufunguka, na mchizi kweli kafunguka kweli kweli.
Mambo mengi sana.
Amefunguka kweli kweli, yani mnyama katiririka.
Mambo mengi sana.
Unajua zile sometimes lazima tu balance story.
Katiririka. Yeah, kweli.
Lazima upate maelezo ya mwanamke, lazima upate maelezo ya mwanaume ili story balance.
Ya mwanaume. Yaani
Alafu wewe ndio utachambua kwamba nani anaongea ukweli kati ya Jackie au huyu mwamba, au sio?
kweli kabisa.
Mwamba kwanza amejibu lile swali ambalo Jacqueline Wolper alikataa kulijibu kwamba Jacqueline Wolper pamoja na Chidi Designer, je, wameisha kweche kweche?
Kwamba je, mesha shafanya, shavunja amri ya saba, ya sita, ya saba, ya saba.
Wameishafanya? Amri ya sita imevunjwa, ni amri ya saba eh? Ya amri ya saba imevunjwa. Ni kunguni zile zimefukuzwa kitandani.
Eh, akakataa,
Akakataa kujibu bwana Jacqueline Wolper akasema tuombeane Mungu. Haya yote ni majaribu yanapita, tuombeane Mungu. Sasa mnyama amekuja kulijibu hilo swali, akaulizwa kwamba hivi wewe Chidi Designer pamoja na Jacqueline Wolper mmeisha kutana kimwili?
akasema, wakaulizwa je, akasema
Yani mmeisha kwichikwichi? Akasema kwanza
sasa kwa ndo mshaje mtu pete bana, uja nitakuwa naishi kwangu, alikuwa nalala kwangu,
yani kitu kidogo kama hicho, mtu ameshakuja kwangu mzee, anashikashika ndevu hivi Yani design kimwamba yani unajua yani mtu ameshakalala kwangu bro.
nalala kwangu, afu jamaa anamwambia yaani mtu ashalala kwangu nivishe pete hivi hivi.
Haiwezi, nitavishaje sasa pete hivi hivi?
Nilichokuja gundua ni kwamba hii bana, hatujajua yupi ambaye ni mkweli, lakini huyu hapa jamaa kwa mwanaume aliyemsikiliza anaonekana kama vile kuna ukweli fulani hivi.
Ya, ngoja tukupe story jinsi ambavyo ilikuwa bwana. Ni kwamba jamaa ametiririka na anasema kwamba mwanzo kabisa wa yeye kukutana na Jacqueline Wolper kabla hawajaingia katika mahusiano ya kimapenzi, tayari yani kabla hawajaingia katika uchumba, alikuwa ameshamwambia kwamba bwana, mimi nataka kuja kukuvisha pete.
Yeah. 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 Yeah.
Unaona eh? Si maelezo ya Wolper ambavyo alisema kwamba alifanyiwa surprise, hakuwa na taarifa.
Wolper alivyosema kwamba alifanywa surprise, kwanza hajakubali fresh.
Kwanza alikuwa bado hajakubali fresh. Sasa huyu mwamba yeye anasema kwamba alimpa taarifa kwamba nakuja kukuvisha pete.
Yeah. Visha pete
Jamaa anasema kwamba alikuwa kwake akampima mpaka kidole, kidole cha pete.
mpaka yeah. Na kidole cha pete, yani maana yake hata ile event ya pete kuvisha, Jacqueline Wolper alikuwa anajua kwamba kesho naenda kuvisha pete, unaona. Lakini usiku aliambiwa fumba macho, alafu akachukua kile kidole akamvisha pete. Ile pete kama imefanyeje, imefiti, imemtosha. Akasema basi poa, nikawa nisi labda nimechukua pete ndogo, umeona. Maana yake yani Jackie alikuwa anajua kinachoendelea.
Ya, Jack alikuwa anajua kabisa nini ambacho kinaendelea.
Yeah.
So baada ya pale hivi anasema kwamba michakato hizo zote kipindi zinaendelea, yule mwamba ambaye ni Chidi Design alikuwa na shoga yake Jacqueline Wolper, au sio?
Yeah. Yeah.
Alikuwa na shoga yake, mtu wa rafiki yake wa karibu kabisa na Jacqueline Wolper.
Okay.
Walikuwa wanafanya wote mishe zote ambazo zinaendelea na wote walikuwa na taarifa.
Kati yote kabisa.
Unaona? Sasa baadaye baada ya kuingia katika uchumba sasa wamevishana pete na nini na kila kitu kimekamilika. Yule mwamba akapeleka wazo kwa Jacqueline Wolper kwamba bwana, unaonaje kama tukianzisha biashara ya mafuta? Jacqueline Wolper akasema biashara ya mafuta ni nzuri, tena mimi na wewe ni wapenzi, tufanye.
Tufanye.
Unaona eh? Yule mwamba manake akachengana na maelezo ya Jacqueline Wolper kwamba Jacqueline Wolper anasema baada ya yeye kuingia katika uchumba akapelekwa mpese mpese, yani hata aelewielewi, akapelekwa mara wapi Kariakoo, akaenda kununua mafuta, akaenda sijui kutambulisha mafuta, yani sielewi, yani mimi nilikuwa nafanyiwa mauzauza tu, yani sielewi.
Yeah. Anaenda wapi? Lakini jamaa
Lakini huyu mwamba anasema nilimpa taarifa tukakubaliana.
yani kila kitu kinaenda, yani kila kitu kilikuwa Kwenye mpangilio, maana hata yule meya wa jiji, unaambiwa meya wa jiji alikuwepo bana.
Unaona eh? Kilikuwa kwenye mpangilio. Si, mtu mkubwa.
Mtu mkubwa, mheshimiwa kabisa. Meya wa jiji alikuwepo na akawashauri kabla ya kubishana pete, akaita kwenye gari wakakaa watatu, akamwambia isee, nyie bana mnaingia katika ndoa, ni wachumba kwa sasa mnakoelekea ni wachumba, mnaenda kuwa kwenye ndoa na natakiwa nyie mwe mje mbadilike kimaisha.
mnaingia katika Mbadilike.
Sasa akiwa anamaanisha muwe na kitu kikubwa, baadaye mje mpate hela, umeona, mfanye biashara yenu. Yaani alikuwa na shughuli kama mzazi, umeona, yaani wewe mheshimiwa, ya mjitambue, ndo wakakubaliana ile wazo la mafuta.
Kwamba mjitambue. Unaona, sasa baada ya pale hivi wakakubaliana lile wazo la mafuta nini fresh, maisha yaendelee.
Kabisa.
Sasa yule mwamba ndo akaenda huko, ndo ile video ikasambaa ambayo inaonyesha ni kweli wamefika kwa yule jamaa ambaye anatengenezaga zile package za mafuta na nini.
Okay.
So jamaa akawa anaongea ongea pale kwamba bwana, sisi tunataka kuwaletea nini mafuta sijui nini.
Yeah.
Jacqueline Wolper akapewa nafasi achague jina kwa sababu yule mwamba yeye yule Chidi designer yule anasema kwamba yeye alishauri kwamba yale mafuta yaitwe Chidi and Jack.
Yeah.
Unaona? Na Jacqueline Wolper akasema hapana, hivyo itaonekana labda sisi tumejiboost sana, unajua zile majina yetu pale kuonekana inakuwa sio fresh.
Hapana. Yeah, kweli. Kuonekana.
So Jacqueline Wolper akapewa nafasi kwamba basi wewe chagua jina, unataka jina gani?
Chagua jina. Google.
Akaingia Google, akagoogle akapata jina la Grow, au sio?
Akapata Grow. Yeah.
Ya, yule mwamba akafikiria akasema okay, iko vizuri.
Iko fresh.
Unaona mchumba wangu bwana, nikikubishabishia inakuwa sio vizuri, unaona?
Yeah, kweli. Inakuwa sio fresh. Yeah.
So yule mwamba baada ya kumkubalia Jackie, masuala mengine akaendelea. Kesho yake sasa Jacqueline Wolper anamwita yule mwamba kwenye gari, anamwambia kwamba unajua bana, mimi biashara ya mafuta ni nzuri sana, ni nzuri mno, lakini ni nzuri sawa, ina faida, lakini sasa nilikuwa mimi niko kwenye kampuni nyingine ya mafuta ambayo nimeshaingia nao mkataba.
Inaenda vizuri biashara. Yeah.
Kwa hiyo sasa labda wale niwapunguzie muda, niwafanyie miezi 6, alafu zikishaisha ndo tutaanza sisi, maana siwezi kutambulisha, siwezi kupromote mafuta aina mbili.
Kwa haiwezekani ndani ya miezi 6 ndio tuanze sisi. Mbili kweli.
Unaona, yule mwamba akamwambia, mimi kabla sijaanzisha hii kitu sijawekeza pesa, kwa sababu tayari pesa alikuwa ameshaweka.
Yeah, alikuwa ameshawekeza
Unaona, kabla sijaweka hata pesa nilikwambia kwamba hii ni tufanye hiki, ukanikubalia.
kwamba ukakubali. Kwa nini usingeniambia ile wazo kwamba wewe ni ambassador wa mafuta mengine?
Kwa nini usingeniambia kwamba huko huku ni ambassador wa mafuta mengine mpaka unakuja kuniambia leo hii?
Kweli.
Jamaa akawa amemind. Unaona kwamba ameweka pesa na nini, akasema okay fine. Yale mafuta ngoja tuachane nayo, tuendeleze tu mapenzi, mahusiano ya kawaida.
Achana nayo.
So jamaa akawa amemind kibinadamu kwamba pesa nini, muda, alafu mwisho wa siku ndio hivyo amekuja kuzingua.
Ameondoka. Ameharibu pesa.
So mwamba akawa ameondoka kwa hasira. Alipofika nyumbani akampigia binti simu, binti anaongea kinyonge.
Yeah.
Akasema okay, akamuomba msamaha.
Mbona naomba nisamee, mbona unaongea kinyonge wakati tumeshaongea maisha?
Mbona unaongea kinyonge hivyo, mimi sijazoea. Unaona? So jamaa akabidi amuombe msamaha.
Kweli.
Alipomwomba msamaha akaona okay, nikamchukulia na zawadi sababu nimemkosea.
Yeah.
Ndio maana wanashauri kwamba wale wazee wa zamani, ukimpiga mke wako nyumbani au ukimkosea mke wako nyumbani, mtandike vitenge tu.
Mletee vitenge.
Mletee vitenge anakusamehe kabisa.
Msamaha ya mapema sana.
So huyu mwamba alikuwa na tekniki za wazee bwana.
Yeah.
Akafika shop akanunua miwani akapeleka kama zawadi.
Kweli.
Alipofika jamaa amefika tena nyumbani, alipofika anya amempelekea dukani akaondoka. Alipoondoka Jacqueline akamwambia, "Kwa mbona umeondoka tu kimya kimya hata bila kuongea chochote?"
Mbona umeondoka kwa
Akasema, hapo dukani kuna watu, kuna wageni wako, sio mahali sahihi pa kuongea, unaona?
kuna watu, kuna wageni wako. Singeweza kuwa comfortable kuongea.
So mwamba akasema, mbona bado unaongea kinyonge sasa wakati nimesha kuomba msamaha yameshaisha.
Kweli.
Unaona Jacqueline Wolper ka design kama yuko mnyonge mnyonge tu hivyo na nini, si unajua zile.
Yeah.
So baadaye yule mwamba akamwambia basi picha tuposti zile picha ambazo wamevishana pete na nini.
Yeah. Za kweli.
Yule mwamba akamwambia basi tuposti. Jacqueline Wolper akamwambia kwamba ukifika kazini kwako kesho utaposti, alafu na mimi nikiona nitaposti.
Yeah. Utaposti. Utaposti.
Yule mwamba akaona haina hata haja ya kuanza mimi ni post, sijui ndio wewe post. Akasema akamwambia go ahead, wewe post tu.
Yeah.
Jacqueline Wolper ndo alianza kuposti. Akaposti akaandika pale maneno mazito, yule mwamba naye akaandika maneno mazito.
Aliposti maneno mazito.
Lakini ndo hivyo, anasema yule mwamba tatizo kubwa ni kwamba Jacqueline Wolper yuko very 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 busy. Alafu kuna mambo mengine ambayo alikuwa hajayafahamu Kutoka kwa Jacqueline Wolper amekuja kuyafahamu baada ya kuingia katika uchumba.
Alafu Nakwambia yeye anasema kwamba aliamka asubuhi, zile peji za umbea za Insta wamempost picha akiwa na mke wake na mtoto. Sasa Jackie akawa amempigia akasema, na wewe ni nani? Akamwambia ni maisha ambayo nilikuwa nayo kipindi cha nyuma kabla sijakutana na wewe. Kaona wewe mimi na mimi kuna vitu ambavyo vinanifikia vya kwako ambavyo unanifanya kule nyuma. Kwa hiyo vipi kama vipi achana nayo. Jackie akamjibu bana, enjoy, enjoy hayo ndo maisha yako, enjoy. Umeona? Sasa akamwambia sasa ni enjoy kiaje wakati na wewe kuna maisha ambayo kuna vitu ambavyo wanatumiwa hapa ni siri yangu tu vinaniuma, lakini naamua kupotezea. Umeona? Akasema bana wewe endelea bana na maisha yako bana. Akasema sasa mbona sikuelewi? Umeona? Sasa wakati huo alikuwa kwenye mchakato wa ile mambo ya mahali nini, si wajua, alikuwa anataka kutoa hela mshikaji. Na kama amemwambia kwa sababu babako kuna babake yupo da mdogo, akamwambia sasa nataka kesho twende tukatoe hela mahali, umeona? Kwa sababu jamaa alikuwa faster sana, unajua. Sasa Jackie akamwambia bana, kabla ya kufanya hivyo kuna dadangu yuko hapa hivi, umeona? Yuko hapa Dar es Salaam.
Wewe mwanaume anafunguka sasa.
Nani, Jackie mwenyewe anamwambia kuna dadangu yuko hapa Dar es Salaam, huyu ni mshauri wangu wa kwanza. Kabla hatujapeka hela kwa baba, hebu ongea naye kwanza, unaona? Akabidi ampigie shemeji yake. Sasa Chidi akampigia dadake na Wolper akamwambia, I say shame, mimi hivi na hivi nataka nikatoe hela kwao niende kwa baba. Akasema kwao usijali, subiri nije niongee na nani? Na Jackie kuhusu ile swala. Baadaye kama anasema kama nusu saa hivi akawa amepigiwa na shemeji yake, dadake na Jackie. Anamwambiaje? Bana, Jackie amesema kwamba hivi hii ni faster sana, yani umeenda kwa speed mno. Akuchunguze kwanza, alafu baadaye ndo atakwambia kama wiki moja hivi atatoa conclusion lini ukafanyeje, ukatoe hiyo mahali. Akasema basi sio kesi, maana walikuwa wameshaongea na wazazi wa Moshi, wazazi wa Jackie. Kwa hiyo hapa hivi wakamwambia basi kwa sababu kuna baba yenu mdogo kule Dar es Salaam, hata yeye sio tatizo mkimfika pale, unaona? Baada mambo yakawa yameenda kihivyo bana. Jackie wamekaa, Jackie akasema mbona sikuelewi, eh? Nakupigia simu sasa hivi uelewi, yani mambo yako hayaeleweki eleweki.
Jackie haeleweki sasa.
Haeleweki, umeona? Akawa amemwambia, ndio zile kule kufuta picha sasa. Akamwambia sasa mbona umefuta picha na maneno yote ambayo watu wataona kama ilikuwa nafanya kiki, umeona? Akasema bana, mimi sitaki mapenzi yetu yawe mtandaoni. Mimi nataka mapenzi yetu yabaki tu mimi kama wewe. Sitaki. Akamwambia hizo picha zirudishe. Kwa sababu usipozirudisha tunaonekana tumefanya kiki. Ujumbe wote ambao tumeandika mimi na wewe, alafu na wewe na mimi nilivyoandika na wewe ulivyoandika, alafu tunaonekana umefuta picha, tunaonekana mambo watu wa ajabu sana. Hizo picha zirudishe. Jackie akakataa, akasema sio kurudisha picha. Jamaa akabidi afunge, ilikuwa ni usiku, akachukua gari lake akamfuata Jackie. Akafika akamwambia, akasema bana, kama vipi tuachane. Jackie akasema, kumbe unakimbilia hivyo, unataka kuachana si nini nini? Mambo yakaanzia pale sasa, umeona? Kwa hiyo nataka tuachane si nini nini? Nasema, kama vipi hiyo tu hivyo. Kwa hiyo jamaa
Kwa mwanaume tatizo ni kwamba yani mwanamke alitaka mapenzi yawe private.
Yawe private. Kwa hiyo Alikuwa ameshaanika.
Wakati mara ya kwanza alikuwa ameshaanika.
Sasa baada ya kuona mambo yanakuwa mengi, akasema ngoja hizi picha nifute, umeona? Ndio akawa amefuta. Jinsi anavyoelezea mwanaume yeye. Akawa amefuta picha na kusema
Lakini yeye Jackie anasema kwamba huyu jamaa alimwambia wewe bwana una mambo mengi.
Una mambo mengi.
Alimwambia na mambo mengi, naomba tuachane.
Tuachane.
Mwamba yeye ndo alimwambia.
Alimwambia yeye.
Unaona? Na Mwamba baada ya kumwambia Jackie akasema, "He, tuachane?"
Tuachane.
Jackie akasema okay, haina shida.
Haina tatizo.
Akafuta picha.
Ila mshikaji kweli hata yeye mwenyewe akasema yeye ndo alimwambia Jackie kwamba bana, mimi ninavyoona bana haya mapenzi si kwa sababu mimi nahitaji kuwa na furaha, unaona?
Yeye ndo alimwambia, Tuachane.
Alafu furaha mimi siipate ambayo nahitaji. Kwa yani kipindi ulipokuwa msibani nakupigia simu tunaongea tunacheka mpaka umekuja tumefikia tu kuvisha na pete nini, maisha yakaendelea.
Umebadilika.
Umebadilika sana, unaona? Kwa hiyo mimi na maisha maana kama vile hatuendani. Kwa kama vipi tufanyeje?
Tuachane.
Tuachane. Watu wakwambia ni matapeli wamekutana kwenye daraja hao. Kwa hiyo wote hawa ni wafanyabiashara, alafu matapeli wamekutana darajani. Mambo yamekuwa ni moto sana.
Kwa hiyo kila mmoja aliposema tuachane akasema ulikuwa umechelewa.
Haina tatizo. Unaona? Sasa nakwambia jamaa akabidi ile siku amepata mwaliko, ilikuwa ni nani, happy birthday ya mshikaji ya huyo producer nani huyu?
Excuse.
No,
Nale Moko.
Moko. Yeah. Jamaa ndo akafunguka kwa mara ya kwanza. Unaona, akafunguka bana, mimi bana huyu na huyu tuko hivi na hivi tumeshaachana.
Okay.
Umeona, ikabidi afunguke, lakini alikuwa ameshaachana kama siku mbili nyuma.
Da.